Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amesema wananchi na wadau mbalimbali wana nafasi kubwa ya kuwa chemchem ya kudumisha na kuendeleza maridhiano na mashirikiano ya Serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar. Mheshimiwa Othman ameyasema hayo leo huko ofisini kwake Migombani mjini Unguja, akipokea ripoti kutoka kwa kikosi kazi maalum kinachokusanya maoni juu ya ujenzi wa maridhiano ya Zanzibar kilichojumuisha wadau kutoka taasisi mbalimbali za kiraia, dini na vyama vya siasa.
Tunakotoka ilikuwa linaonekana kama hili ni jambo la wanasiasa. Kwa kweli mimi kuliona kwamba limechukuliwa sasa na watu wenyewe, wananchi wenyewe. Mimi ningependa tungechukua direction hii sisi serikali na vyama vya siasa tukaja mwisho. Mimi nadhani ingekuwa ndio the right direction, kwamba wananchi waje na mambo yao kama hivi, watoe mawazo yao, waseme wao wanataka nini kwenye wanayaona yepi, halafu sisi serikali tungekuwa na utaratibu wao kuja kuyasikiliza, au vyama vya siasa kuja tukayasikiliza, halafu tukayafanyia kazi yale ambayo watu wanataka.
Mheshimiwa Othman amesema ni vyema kwa baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa kuondosha dhana potofu kwa kuangalia maslahi yao binafsi, jambo ambalo halileti afya njema kwa mustakabali wa demokrasia na maendeleo ya nchi.
Tutaishi hivi mpaka miaka mingapi? Kwa sababu hilo halijatusaidia. Tunachotusaidia sasa ni kujenga misingi ya yani. Kwa hivyo swali la kwanza ni ile ile kwamba je, changes hizi ambazo tunazitaka ni changes za kwa ajili ya kwamba chama fulani kiwepo, nani awepo, kikundi fulani kiwepo, au ni changes for the future ya Zanzibar?
Naye kaimu mwenyekiti wa kikosi kazi hicho, Mchungaji Nuhu Salanya, ameeleza kwamba kikosi kazi hicho kimefanya kazi ya kukutana na wadau mbalimbali na kupitia maoni na mapendekezo juu ya kuimarisha demokrasia na amani katika visiwa vya Zanzibar.
Kwa pamoja tunashikamana kama wananchi wa Zanzibar na kuhakikisha kwamba nchi hii inadumu kwa amani katika vipindi vyote, sio kipindi tu cha baada ya uchaguzi, lakini baada ya uchaguzi, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi.
Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amesema wananchi na wadau mbalimbali wana nafasi kubwa ya kuwa chemchem ya kudumisha na kuendeleza maridhiano na mashirikiano ya Serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar.
Wajumbe wengine waliohudhuria katika kikao hicho ni Bipavu Abdallah Juma, Bi Salma Saidi.
Bwana Rashid Mohamed Rashid na Bwana Suleiman Bajuni. Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.